Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze kitu kinachosema hivi kwamba je, tukiwa hivi tunaweza kumpendeza Mungu? Tukiwa hivi tunaweza kumpendeza Mungu? Maisha ya watu dakika hii au majira haya au wakati huu, wengi wanapotenda jambo lisilompendeza Mungu hawana roho inayoambia kwamba hichi kitu umefanya kibaya, na wanaona ni kawaida. Hili jambo linaonekana sana sana kwenye mahusiano. Wengi wanapozini labda kabla ya ndoa, wanaona ni jambo la kawaida. Mtu anapofanya kitu kisichompendeza Mungu anaona ni cha kawaida. Kwa hiyo ukiona una maisha ya hivyo, ina maana ni ishara kwamba Roho wa Mungu ameshaondoka ndani ya maisha yako. Moja ya kujua kwamba una Roho wa Mungu hata kama bado ni maisha au unaishi maisha ya dhambi, ni pale ambapo unaanza kuona hatia ya kile ambacho umekifanya kisichompendeza Mungu. Ukiona umefika level ya kutenda dhambi, unajisifia kwa dhambi na unaona ni maisha ya kawaida, jua umefika level ambapo uasi umepanda level sasa, kutoka kwenye 50% kwenda hadi 98%, kwa sababu ina maana Roho wa Mungu kabisa, hata hofu ya Mungu hakuna. Mwanadamu ambaye hana hofu na Mungu ni mwanadamu ambaye hawezi akampendeza Mungu, hawezi Mungu kwanza anamkasirikia yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu ndo njia ya kwanza kabisa ya kumfanya mwanadamu amwelekee Mungu, hata kama kwa muda huo anapitia maisha ya dhambi. Kwa na mimi nataka nikwambie leo, anza kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Unayatengenezaje? Kwa kuanza kuchukia maisha yote ya dhambi ambayo ulikuwa ukiyaishi na kuweka mipango mikakati ya kuhakikisha unajitenga nayo. Kusoma kitabu cha Ayubu, amini cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, tunaona Bwana anatuelekeza kabisa. Bwana anaweka wazi. Bwana anatufunulia jambo. Anatufunulia jambo gani? Anatamka neno la tofauti au kitu cha tofauti kidogo. Anatuambia hivi kwamba mtu yeyote ambaye hana roho wa Kristo, huyo sio wa Kristo. Kwa hiyo chochote ambacho kinachokupeleka nje ya uwepo wa Mungu, ya maana ni kitu ambacho kinakufanya uje kujuta maisha yako yote. Kwa hiyo anza kutafakari, anza kuangalia njia zako, anza kuangalia wewe baada ya hapa unataka nini, unaelekea wapi na unatakiwa kufanya nini. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.